Kati ya malegendary wa gospel music hapa A-Town, a city, the city of praise, ni Legra Tolla G, mzee wa 25. Shalom bro.
Shalom sana Pazia.
Uko poa?
Shalom, shalom. Niko poa sana, nambariki Yesu.
Wewe pia ni founder wa Shangwe Voices.
Amen.
Hebu tuambie mwaka huu 2018 tumeona kuna video mpya ya Shangwe imetoka na video nyingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu gani kikubwa kipo kingine mara baada ya event pia?
Mara baada ya event ya kwanza tulifanya watching part. Tumefanya watching part, tulikaribisha marafiki wachache wakaja wakaitazama video, na wale wachache ambao walifika tuliweza kuwapatia copy, lakini tutakuwa na launching ya DVD yenyewe, na hicho ndio kikubwa ambacho tunakitazamia ambacho kiko mbele yetu kwa wakati huu.
Okay.
Ndio.
Kuna concert nyingine ambayo itafanyika kwa mwaka huu kutoka Shangwe Voices?
Kwa mwaka huu hatujawa kwenye kalenda yetu sana. Tulivyojipanga kwa mwaka huu ni kutoa fursa kwa wanatimu kufanya huduma kama solo, kufanya solo projects, na tuna watu kadhaa ambao tayari wameshajipanga kwa ajili ya kufanya solo project ambao ni members wa team. Kwa hiyo kalenda yetu tukitazama sana mwaka huu kutakuwa kuna hizo solo projects, lakini kama timu tutakuwa sana na kazi za indoor. Kwanza tutaendelea na project za kurekodi video. Tukumbuke sauti project audio ilikuwa ina nyimbo 12, lakini tulizozifanya tumefanya nyimbo 7. Kwa hiyo kuna almost nyimbo kama 5 zingine zimebakia. Hizi tutafanya video za location. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo project ya kufanya video za location, lakini kuna kazi kadha wa kadha za studio. Kuna single mpya nyingi tu za kutosha ambazo tutakuwa tukizifanya kidogo kidogo. Lini tutaziachia ndo bado hatujajua, lakini tutakuwa zaidi indoor kwa kipindi hiki kufanya kazi za studio, lakini pia kusimama na solo artists wetu kuweza kuwapa nafasi ya kufanya solo project. Tunatambua Dorcas yuko studio anafanya solo project, Dr. Eva Charles yuko studio anafanya solo project, lakini tunatambua mtu kama Stanley Kamara amekwisha kuanza anafanya solo project, lakini hali kadhalika Elia ana solo project kadhaa kwa mwaka huu. Kwa hiyo tumeona tusimame nao na tuwape nafasi kama memba wa timu. Hayo ndio kwa mwaka huu yatakayoendelea kutokea sana.